Mtazamaji, ni baada ya kuweza kuhitimisha zoezi hili kubwa la kuweza kumsindikiza baba yetu Askofu Ranweli Mwenisongole ambaye alitangulia mbele za haki na kwa ushindi mkubwa ameweza kumaliza mwendo. Na hapa kama ambavyo naona watu wakiwa wamejitokeza kwa wingi katika makaburi haya ili kuweza kumpa heshima za mwisho, kumsindikiza katika nyumba yake ya milele.
Viongozi wetu wanakwenda pale kwa bosi na wananchi wote tutakuwa jirani tu kwa Mkisi hapo panafahamika.
Tunaye mtumishi wa serikali ambaye ni naibu spika Mheshimiwa Tulia Ackson ambaye pia aliwahi kuwa muumini kutoka kanisa la CCC Upanga.
Wananchi wote tunakaribishwa, chakula ni cha aina moja, kimewekwa maeneo hayo ili tuweze kula kwa haraka na kwa utulivu.
Yeye pia tusikie kutoka kwake anazungumziaje kuhusiana na msiba huu mzito, lakini pia pengine kuna mengi ambayo atakuwa amejifunza kutoka kwa baba yetu askofu.
Naomba tutulie, viongozi wetu wanapotangulia kuondoka, basi
Pole sana kwa msiba.
Asante sana.
tuwe watulivu.
Tusikie kutoka kwako unazungumzaje kuhusiana na msiba huu, lakini pia wewe umesema uliwahi kuwa muumini wa kanisa hili.
Mimi nimejifunza huyu mzee wetu askofu ambaye amefariki alikuwa mtu mnyenyekevu sana, alikuwa na upendo sana na alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuwa na amani na kila mtu. Kwa hiyo nimefurahi kushiriki mazishi yake kwa maana ya safari yake ya mwisho, na mimi kama sehemu ya watu ambao wamepita kwenye mikono yake nasikia fahari kwamba nimeweza kushiriki mazishi yake.
Godi, uchangamke, changamka, mtu wako Godi, lete mtu wako picha yako, picha yako hiyo nyingine, changamka uje picha zako hizo,
Pengine ni kitu gani ambacho utamkumbuka kwa hicho?
Nitamkumbuka kwa jina lake la Ranwell, na mimi naweza kushuhudia he really ran well.
Asante sana na poleni sana.
Je, umekuwa ukijiuliza upate wapi mahali tulivu pa kupumzika, hasa ukiwa jijini Dar es Salaam na huku ukiwa na wakati mzuri na Mungu? Shalom Hotel ni suluhisho lako. Ipo barabara ya Morogoro, karibu kabisa na kituo cha mabasi cha mwendokasi cha Argentina. Ni hoteli nzuri na ya kisasa na yenye kukupa upepo mwanana unaovuma kutoka mwambao mwa bahari ya Hindi. Wahudumu wake sasa ni nadhifu na wenye hofu ya Mungu. Vyumba vyake vyote ni self-contained pamoja na air condition. Cha kufurahisha zaidi, gharama zao ni nafuu kabisa ukilinganisha na hoteli zingine. Kwa habari ya kifungua kinywa na chakula cha mchana, ondoa shaka, kwani wahudumu wapo makini na wanaijua kazi yao ili waweze kukuhudumia. Kwa mawasiliano piga simu namba 0677 344 918.
Yes, mtazamaji wa NYTV, hapa niko na mtoto wa marehemu Askofu Ranwel Mwenisongole ambaye ametangulia mbele za haki, lakini yeye pia ni kiongozi wa serikali, yeye ni mbunge wa jimbo hili la Mbozi.
aingie kwenye magari mengine.
Tusikie anazungumza nini kuhusiana na maisha ya baba yake. Kuna mengi ambayo atakuwa amejifunza kutoka kwake na ambayo atayaishi. Pole sana kwa msiba.
Asante, nashukuru sana.
Tusikie kutoka kwako unazungumza nini kuhusiana na msiba huu mzito. Najua kuna mambo mengi ambayo utakuwa umejifunza kutoka kwa baba na ambayo utasema utayaishi kwa hayo.
Kwa kifupi ni kwamba babangu ameenda mbinguni. Kwa hiyo sisi, mimi binafsi tuna amani. Najua alimuishia Mungu, na hiyo ndio ambalo jukumu kubwa ambalo sisi tunalo ni kuishi maisha matakatifu ili tumfuate huko aliko.
Ni jambo gani ambalo utaliishi useme utamkumbuka baba kwa hili na ukaishi kwenye maisha yale ambayo alikuwa anayaishi yeye ya kiroho na lakini pia haya maisha ya kawaida?
He was a man of excellence. Kazi zake huwa zilikuwa ni za viwango vya hali juu kama Mungu wetu alivyo Mungu wa viwango. Na hilo ndo ambalo ametuachia sisi kama familia.
Okay. Poleni sana.
Asante sana.
Asante. Yes, mtazamaji wa NYTV, tukiwa katika makaburi haya tuko na mama mjane ambaye ameachwa, Mama Irene, mama askofu. Yeye ni mjane kama unavyomuona akiwa ni mzee, lakini Mungu anaendelea kumtia nguvu katika hali hii.
Umezimika kama mshumaa, umeyeyuka baba yetu. Ujue sio kitu rahisi kibinadamu kuamini. Tangulia mbele yetu, tutaonana baadaye.
Laiti kama mwenye nyumba angejua saa atakayokuja mwizi angelinda nyumba yake. Maisha ya binadamu ni kama fumbo, hakuna ajuaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba tukufahamu kwa majina yako. Kwanza ni wape pole kwa msiba.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kweli tumeumia.
Tufahamu kwa majina yako, unaitwa nani na unasali wapi?
Mimi naitwa Lilian Raymond Lusekelo, ni mshirika wa City Christian Center tangu mwaka 1989 nilipokuja first year Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Oh, 89.
89 mpaka leo. Huyu ni mchungaji wangu.
Hongera sana. Kwa kweli wewe utakuwa na mambo makubwa ambayo umejifunza kutoka kwa baba yetu.
Kwa kweli sana.
Tuambie ni kitu gani ambacho kati ya hivyo vingi ambavyo umejifunza kwake, ni kitu gani ambacho utamkumbuka nacho?
Kwanza naomba nikwambie kwa nini tulivutiwa kukaa kwenye hili kanisa mpaka leo. Nafikiri nitakuwa nimejibu swali lako. Huo mwaka wa 89 tulipokuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tulijikuta tumefika pale Kisutu Primary. Tulipoona huyu bishop alivyokuwa smart wa jinsi tu ya alivyo ye mwenyewe, taratibu za kanisa lake, ana keep time, na sisi ni wanafunzi wa chuo kikuu. Tukienda makanisa mengine ibada haijulikani labda itaisha saa ngapi, unajua tena makanisa yetu ya Kipentekoste. Tukifika pale mchungaji akisema masaa mawili ni mawili shapu, ibada imeisha, tunaondoka zetu. Alafu sasa tukavutiwa na ile lugha ya Kiingereza, jamani, alikuwa Kiingereza ndio kiko eloquent, kimejaa vizuri. Sasa sisi unajua tena tumetoka shule hizo za Kayumba. Basi tukaona kanisa si ndio hili, linaimba Kiingereza.
Mkajifunze kabisa.
Nyimbo za Kiingereza si tulizisikia wapi? Tulikuwa tunaimba tunacheza, kwanza tukawa tunashangaa kanisa watu wanacheza, tunaruka ruka. Kwa kweli tuliona tumefika. Kwa hiyo mimi nilianza kusali pale mpaka nikamaliza chuo, mpaka nikapata mchumba, tukaja nikaolewa kwenye kanisa lile lile.
Pale pale. Hongera sana.
Nina watoto watatu sasa wakubwa, wamebarikiwa wote na pasta huyu huyu. Kwa hiyo yani unaweza ukaona hayo majonzi tulio nayo kwa kweli. Na mimi leo nimesafiri na familia yangu yote kwa sababu hiyo.
Kweli poleni. Aisee.
Mimi, mume wangu na watoto wangu watatu.
Poleni.
Maana hata wale watoto wanakumbuka picha walizokuwa wameshikwa wakibarikiwa, wakasema hatuwezi kukaa, lazima tukamzike babu.
Poleni sana.
Kweli tumeumia.
Umkumbuke na nini sasa wewe pamoja na familia yako?
Bishop Mwenisongole ni mengi sana alinigusa kwenye maisha, lakini labda ngoja nijitahidi kusema machache. Kwanza hilo la kwanza nililosema kwamba ni man of excellence, yani vitu vyake ni vya viwango vya juu. Umeona eh? Anataka vile vitu vilivyokaa katika viwango, yani vimekaa vizuri, sio vya ovyo ovyo. Kwa hiyo hilo kwa kweli tutamkumbuka. Lakini pia nitamkumbuka kama kiongozi ambaye alisababisha makanisa mengi yakaanzisha ibada za Kiingereza. Umeona eh? Nitamkumbuka kwa jinsi ambavyo alituvuta sana vijana, na ndio maana wachungaji wengi sana wamezaliwa kutoka kanisa la CCC. Na wengi walihudhuria leo. Wengine hata tujaonana miaka mingi, tumeonana kwenye huu msiba kwa sababu ya jinsi alivyolea wachungaji wengi na watumishi wengi mno kwa kweli katika miaka yake yote ya utumishi, kwa sababu alikuwa ni baba anayezaa watoto kiroho.
Kweli.
Hilo kwa kweli nimeliona kwa macho yangu na kwa kweli nitalikumbuka sana.
Poleni sana.
Asante sana, nimeshukuru.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante.